KASACO TV, we make it happen.
Ujambo na karibu viwanjani moja kwa moja ni Hala Mauzo dhidi ya R1 Sport. Wanakuja katika mchezo wao wa kwanza, mchezo wa mkondo wa 16, na ni katika namna ya kutafuta tiketi ya kuingia kwenye mkondo wa 8 bora kusudi kuitafuta fainali iko wapi. Hala Mauzo dhidi ya R1 Sport. Ukiona blue hiyo ndio Hala Mauzo, ukiona nyekundu kama kawaida hao ni R1 Sport, na huo unakuwa ni utaratibu wao wa siku zote. 90 za maangamizi na 30 za nyongeza zitakuja kutujibu ni nani ambaye ataibuka kwenye hatua ya 8 bora. Aidha majibu yakishindwa kupatikana, basi mikwaju ya penalty itatuambia ni nani ambaye atakuwa na tiketi ya moja kwa moja mpaka kwenye 8 bora. Hala Mauzo dhidi ya R1 Sport. R1 Sport ni moja kati ya maklabu mazuri kwelikweli na yenye historia ya kuogopwa. Ni maklabu ambayo si ya kuja kichwa kichwa, unaweza ukapasuka. Lakini pia bado Hala Mauzo ni timu ambayo inakuja na inafanya vya kutosha, inafanya makubwa. Ngoja tuone hizi 90 za moto zinatupatia majibu gani. Ngoja tuone huu mchezo wenye hadhi ya kimataifa unatupatia matokeo gani. Kama kanuni za kabumbu, lazima ishara ya kupeana mikono ifanyike kwa kusudi la kuendelea kuimarisha umoja na udugu ambao sio umala. Tayari kanuni zile za kabla ya mchezo zimetamatika na sasa ni muda wa pumzi ya moto kuweza kulia kusudi kutamatisha hili tanuru la moto ambalo kila mmoja anaitafuta tiketi ya kumpatia nafasi ya kuingia kwa 8 bora. Mimi ni Update na hii ni KASACO TV. Wingu unaloliona hapo si wa Jerumani, hilo wingu si la watu wa Algeria, hilo wingu si la Waingereza, hata hilo wingu si la Spain. Hilo wingu ni la hapa kambini Nyarugusu, na hawa ni Hala Mauzo, moja kati ya timu yenye mashabiki wa kuhigwa, moja kati ya timu yenye mashabiki ambao wana ladha ya kusababisha mpira uweze kupendeza. Waliimba wimbo wa taifa wa DRC Congo, wamemaliza kwa shangwe kweli kweli. Ni majibu ya moja kwa moja kwamba wanautaka ushindi. Ni majibu ya moja kwa moja kwamba wamekuja daraja la kwanza kuja kuupendeza mpira wa miguu. Ni majibu ya moja kwa moja kwamba wanatupatia utamu wa namna gani ya kuweza kushabikia soka lako. Wanaimba Hala Mauzo, Hala Mauzo. Wakati huu wimbo ukipigwa, basi ujue na wewe unapigwa. Wimbo wa hisia kweli kweli, wimbo ambao unawaimsha wachezaji wote katika pitch ndani ya uwanja. Inaimbwa Hala Mauzo, Hala Mauzo. Ni mtoto kwa mkubwa, ni mzee kwa kijana, ni mbaba kwa mama, lazima waimbe Hala Mauzo, Hala Mauzo. Ukisikia Hala Mauzo, hao ni bede. Ukisikia Hala Mauzo, hao ni mauzo wenyewe. Hawa ni wajanja wa kutosha, hawavuti bangi, hawavuti milungi, hawanywi kilevi chochote, lakini vaibu yao ni ya kuhigwa. Wanatupatia ladha ya mpira wa kambira miguu, wanatupatia ladha ya kwa nini tujisikie fahari kuzaliwa kambini Nyarugusu. Hawa ni Hala Mauzo, si wa kuona dhaifu, hawa ni wa kujengea sanamu kwelikweli. Hala Mauzo, Hala Mauzo. Na sasa 90 za moto zinakwenda kuanza katika uwanja. Kabumbu imepangwa na mali safi, akiwa nayo katika uwanja ni mchezaji mwene, mmoja kati ya wachezaji wenye kuogopwa, hasa akiwa analikabili lango lako, kuna namna anaweza kukufanya vibaya. Pumzi ya moto inasubiriwa, mwamuzi anasubiri dakika na sekunde kadhaa, na sasa muda wa kuwachunguza magolikipa wako sawa, ima kuna tofauti kusudi kabumbu iweze kuchezwa. Ni katika 16, ni kutafuta tiketi ya kukupeleka kwenye 8 bora. Pumzi ya moto imelia na kabumbu imeanza. Asante kwa kuamua kuichagua KASACO. Mali imeanza na iko katika njia za katikati. Senda amecheza one touch, two touch, imesogezwa tena kwake Inonga Baka Varane, weka pasi katika njia za kupita. Isenda mtaalamu mwili wa dhahabu, lakini amekutana na kuta la tuta. Kabumbu imetama nje na ni ya kurusha.
Tena Inonga Baka Varane tafuta jicho la box liko wapi? Amejibiwa nje ya 18, weka bapa la mguu, amekosa eneo zuri Kakoz. Ni dakika kadhaa tu na sekunde toka kwa kabumbu kuanza, tayari ameshakosa nafasi Kakoz. Ni ndani ya sekunde 55, lango la mauzo limeanza kuwaka moto, imewekwa bapa na kabumbu imetama nje, ni mali ya kurusha. Imejibiwa tena na imethamishwa nje, mali ni ya kurusha. Mali imetama mbali na inasubiriwa kabumbu ya kurusha. Imesogezwa tena, imewekwa back pass na mwili wa dhahabu Isenda anajaribu kuitafuna, lakini ametafuna yeye, anakataa vizuri katika wingu jekundu, tayari kumetafsiriwa madhambi huku akipandisha mashabiki katikati mwa uwanja, wananufaika kwa madhambi. Ni namna ya kutafuta lango la R1 Sport. Madhambi yamechezwa katika uwanja tena, iko patupu. Wa kwanza ni nani? Imesogezwa katika njia hizi za kupita, eneo zuri anayo mali na anaisogeza katika uwanja tena. Sunday anawatafuna na kusogeza mali pembezoni mwa uwanja, anazitafuta njia Inonga Baka Varane, chuta na control, amesogezwa tena katika uwanja. Kwizera amecheza madhambi, wananufaika R1 Sport. Wale ni hala mauzo, watu pekee wanaotufanya tujihisi kuwa katika mazingira mazuri, lakini mazingira yetu si mazuri, ni mazingira ya ajabu na ya huruma, lakini hala mauzo wanatusaulisha shida zote, hala mauzo wanatusaulisha tabu zote. Katika uwanja mali inasogezwa, Kwizera amewekwa pass kijiko, Inonga Baka Varane ameicheza, anamkataa mtu vizuri. Kwizera ameusogeza, jaribu kutafuna Espoir Bilos, mali katika njia hizi za kupita. Anania katikati mwa uwanja kwa Ken Hausa, imewekwa level lakini haijawa na mafanikio ya moja kwa moja. Mali imetama nje ndani ya kurusha, wananufaika hala mauzo. Ana control, anatafuta njia ziko wapi? Doto mali imetama nje ndani ya kurusha, wananufaika hala mauzo. Imesogezwa tena, anapita na mali nje ya 18, imetafunwa. Maamuzi ana tafsiri gani? Miguu 9 inahesabiwa na sasa ni free kick, wananufaika hala mauzo. Pumzi ya moto Espoir Bilos kwenye 18, pasi imekuwa ni mkali, imesogezwa kwa Hedo na anakumaliza ho Asmane Ninga ameukosa ule mlango ni mgumu. Inonga Baka Varane katika njia zile za kupita tena, imesogezwa mali katika uwanja, ana control, anaitafuna Gavi. Mwamuzi anamkataa, amesema kwamba amecheza madhambi. Gavi ni usajili ambao Walinufaika nao sana QM Tetezi, na sasa tunakuja kumshuhudia kwenye mchezo wake wa kwanza huku Gavi.
Na.
Ni free kick ya kwanza ambao wananufaika magodifaza wa ara ya kwanza R1 Sport. Tayari kuna mtu amefanyiwa ujanja huku, Gavi yuko chini, shapewa kono la nyani huku, mwamuzi haelewi nini cha kuamua, hajaona wakati anauangalia mpira, madhambi amefanyika nyuma yake. Anajaribu kutoa usia. Gavi ameinuka na sasa yuko tayari kuendelea na kabumbu. Ni madhambi ambayo ananufaika nyuma ya mali, anasimama Aleka. Aleka tafuta jicho la box, imetama nje nani, goal kick ananufaika Amos, password ya 78 mgongoni. Mali imeanza tena katika njia za kupita Mandela, weka Rulanda control, imesogezwa tena, Mandela anaugeuza. Wa kwanza amecheza heda nje ya 18, amesogeza chuta, imezamishwa kwa heda tena na Hoza Teofil. Nafasi nzuri Dani, pumzi ya moto imepanda. Mwamuzi anasema kwamba ni offside. Offside. Mwamuzi anasema kwamba mali isogezwe eneo ambalo kumetendeka madhambi, wananufaika hala mauzo. Imesogezwa tena, Mandela ameweka bapa ya juu katikati mwa uwanja. Teofil cheza pasi moja nzuri sana, Kwizera ameondosha. Teofil amecheza heda, Espoir Bilos anaitafuna vizuri. Espoir Bilos mali alitaka kuishi nayo lakini ameishia nayo nje. Imesogezwa, faida bado hiko kwake Espoir Bilos, anaitafuna vizuri kwenye wingu jekundu. Espoir Bilos imezamisha nje, mali ni ya kurusha, wananufaika. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu iwekwe chini, wananufaika hala mauzo, lakini pia wakati huo yuko chini mchezaji Mandela. Mandela amekuwa mchezaji wa kwanza kuondoka na kuzama nje ya pitch kwa matibabu zaidi. Mandela kwenda kuzama nje, lakini pia daktari anahitajika kwenye benchi lake la ufundi. Kikao cha dharura na benchi lake la ufundi, na sasa anakwenda kutamatisha kwa mazungumzo ya mwisho dhidi ya kishika bendera wake wa kwanza. Mali ya kurusha anaisogeza Alias Kwizera, amecheza heda, anaitafuna vizuri na kutafuta 18 ziko wapi? Imeondoshwa na mlinzi Lwama. Kabumbu inadama eneo ambalo ni kona. Kona ya kwanza ya mchezo wananufaika hala mauzo ambao mashabiki wao hawapoi na hawaboi. Kona, dakika ya 10 ya mchezo kukiwa bado hapajachangamka.
Imewekwa hida tena, lakini imeondoshwa, imesogezwa katika uwanja Kwizera, hata kwake Sunday. Sunday tena anaitafuna na kuweka katika njia hizi za kupita. Elias weka rula Espoir Bilos tafuta jicho la box liko wapi, imechezwa hida Inonga Baka Varane anapita na mara anaitafuna Dani, acha kwake Inonga Baka Varane. Sadiki Akembe under control. Pablo Kavi sogeza mali kumtafuta Espoir Bilos, imeondoshwa na kurudishwa nyuma, anaichukua tena mtaalamu mzee wa kuwatafuna Doto, anatafuta 18 ziko wapi? Tayari amepewa kono la nyani. Doto weka vipas, imeondoshwa ile. Espoir Bilos, Espoir Bilos weka kamba ya chini, nani wa kwanza anaichukua Asmani Eninga. Sasa kumeanza ile kuchangamka, upendo umeanza, imesogezwa kwake Teofil Naoza, acha back pass tena, amesogeza mali mbali Eleka, imesogezwa kwa Hida Elias katika njia zile za kupita pembezoni mwa uwanja kabisa. Swedi cheza pasi Rula Carrasco anaisogeza Carrasco, lakini amekutana kuta. Amecheza pasi ya kwanza ndani, imedhuiliwa na imezama nje, mali ni ya kurusha, ni kwa faida ya Hala Mauzo. Under control Carrasco amezamisha mali nje na ni ya kurusha, imefichwa vizuri, anajaribu kuitafuna, washa moto kwenye jicho la box, limekataliwa kwa Hida Kwizera, mekanyaga nyoka. Pablo Gavi tafuna vizuri Gavi, Espoir Bilos cheza na Gavi tena, ameisogeza mali, nafasi nzuri Doto. Oh my God, fantastic Luama, nzuri kweli kweli. Pumzi ya moto imepanda, yuko chini Espoir Bilos amefanywa madhambi huku mwamuzi akiwa hajaona. Baya zaidi ni kwa vile hatuna VAR, inaitwa VAR sio VAR, ni VAR ambayo ni kirefu cha video assistant referee. Yuko chini katika namna ya kuendelea kupokea huduma ya kwanza kwa wachezaji wenzake. Mwamuzi anamsikiliza, anamuonesha ishara ya vidole. Hivi ni vingapi? Ameonyesha vidole viwili, mchezaji amesema kwamba ni vidole vitano, tafsiri ya kwamba hayuko sawa. Matibabu yanahitajika moja kwa moja kutoka kwa waganga na wakaguzi wa timu. Hawa ni Hala Mauzo. Nani wa kuimeza? Espoir Bilos anaisogeza tena, anatafuta Doto, jaribu kucheza pass kijiko, weka katika njia za Swedi. Swedi weka pass kijiko, imekataliwa. Oh, what a surprise, imekataliwa kule. Cheza back pass tena, Aleka jaribu kuikanda katika njia hizi za kupita, lakini kabumbu ni ndefu na amefanya ndivyo sivyo. Mali ni ya kurusha. Kabumbu umeanza kuchezwa, kuna madhambi tayari ambayo yametafsirika huko na ni free kick. Ni free kick, lango tayari Linasubiri Majalo huku anasimama Elias. Elias dakika nzuri katika kipindi cha kwanza amewasha moto, lakini haujawa na madhara na umezimika peke yake. Ni goli kick kwa faida ya Asman Eninga. Dakika zinakatika, dakika zinayoyoma, zimesalia dakika 10 kutamatisha kipindi cha kwanza. Katika uwanja amepoteza kabumbu, wanatengeneza mazingira lakini kujawa madhara. Asmani Eninga amekuwa wa kwanza. Anania back pass kwa Kilwama, Anania tena ana control katika uwanja. Zashe imetengenezwa tena nafasi nzuri, anajaribu kuitafuna Viane Sunday. Anania ondosha mali nje na ni ya kurusha, wananufaika hala mauzo. Sunday anaiacha mali nje na kusema kwamba Elias, njoo ufanye haya, ni mambo yako. Tayari kuna madhambi yametafsirika na wananufaika hala mauzo. Kumeanza kuchangamka, wengi waliamini mpaka kufikia dakika hizi kuna mtu atakufa tatu, lakini aliyekufa hatujamuona na mchezo bado na sare tasa. Espoir Bilos, usajili wenye faida ambao utabaki kuwa wa thamani kwake hala mauzo. Amesimama nyuma ya mali na yuko tayari kutafuta wapi pamekauka aweze kuwasha moto. Weka pasi lakini haijawa na faida. Viane mzee wa kulitafuna, imeondoshwa kupunguza jahazi Kakozi. Swedi amekuwa wa kwanza. Inonga Baka Varane amemjibu lakini imeondoshwa nje na ni mali ya kurusha. Ilosogezwa tena eneo zuri lingine, imesogezwa tena, ana control, anaitafuna vizuri Lwama na hajachezewa madhambi. Eneo zuri anachotafuta Doto, hata surprise nje ya 18. Oh, imeondoshwa, ni kona. Kuna nini katika hili lango? Wanajiuliza mashabiki wa Mahuzo. Lilikuwa ni eneo zuri kweli kweli Carrasco, lakini udongo umemtafuna. Mali imeondoshwa nje na ni kona. Ni kona, ala Mauzo imesogezwa na kucheza heda wa kwanza. Sunday amepanda, Swedi tayari anayo faida pembezoni mwa uwanja. Swedi anaitafuna vizuri na kuirejesha tena kuwa tabu hiko hapa hapa, anaichukua Asman Eninga. Inonga pokea dhahabu, Kabumbu imesogezwa, Kakoz amechezwa madhambi, ni free kick, ananufaika R1 Sport. Mwamuzi anasema kwamba Kabumbu wekwa chini huku akipelekana pumzi ya moto na Inonga Baka Varane. Pumzi ya moto imelia Inonga Baka Varane anajaribu kutafuna nani wa kumeza, ameumeza Amos. Mwaga Majalo katikati mwa uwanja. Espoir Bilos kutana na kuta gum Sadiki ya Kembe. Kakoz anaitafuna vizuri Isenda, lakini tafsiri ni nyepesi tu, mali imetama nje. Espoir Bilos imewekwa tackling, lakini bado tabu iko pale pale, imewekwa kisigino, nani wa kumaliza huku? Amos. Amos tena Anamwaga maji katika uwanja na control Carrasco. Dani anajaribu kucheza back pass. Anaonekana Luama lakini hakuna faida, mali ni ya kurusha hala mauzo. Carrasco ficha kwake Doto. Doto anazitafuta 18 ziko wapi? Doto anapita na mali lakini tayari hakuna madhara. Mali inasogea katika hizi njia za kupita. Imewekwa pasi nzuri katika uwanja, Kakoza amepata mali. Weka pasi mkunjo Isenda uko wapi? Nje ya 18. Eneo zuri kweli kweli, pumzi ya moto imepanda. Nani wako? Oh! Goal! Fantastic pass. Mwili wa Isendani wa dhahabu. Wamekutana watu wawili katika nafasi moja. Fantastic pass Isenda. Fantastic goal Mwene. Amewaongoza na kuwasimamisha jamii ya R1. Vibe linasimama. Vibe limekuwa ni kubwa. Viwanjani pamechangamka. Mwene aliendeleza tu kile ambacho alikifanya Isenda. Mguu wa kushoto wa dhahabu, mwili wa dhahabu, mwili wa thamani wake Mwene. Goli nzuri kweli kweli. Dakika za ukomo za kipindi cha kwanza zimezama na nyavu zimetikisika. Oh my God. Wanarudi katikati hala mauzo. Katikati mwa uwanja tayari hakuna cha kufanya. Kanuni ni ile ile. Huku mashabiki wakijaribu kupeleka pumzi ya moto dhidi ya mwamuzi. Kadi nyekundu imewaonekania hala mauzo. Kabumbu ni ya kurudi katikati mwa uwanja. Zinamwagwa noti kule. Kuna mshike mshike baada ya kuonekana kuna pesa zimemwagwa. Zaidi ya 500,000 zimemwagwa. Waliopigwa wanamwaga mpaka hela. Watu wapo serious kweli kweli. Na tayari kile ambacho alikifanya Mwene kimewafanya hala mauzo kurudi katika uwanja na wako nyuma ya msumari mmoja. Gavi imesogezwa tena na mali imetama nje. Kabumbu Elias anaicheza, anaitamisha kwa Hida Teofil. Kabumbu ni ya kurusha. Espoir Bilosa amemwachia Elias afanye yaliyo ya kwake. Imesogezwa, anaikataa Anania. Anapata nafasi tena Doto. Cheza kwake Elias. Anaisogeza Doto, anatafutwa tena. Waka pasi moja nzuri sana imefika. Imesogezwa Aleka katika njia zile kupita, anaitafuna vizuri Aleka. Swedi katikati mwa uwanja, Gavi kataa mtu vizuri, Gavi weka pass kijiko kwenye njia za kupita. Kabumbu inachezwa, imewekwa back pass. Kabumbu imesogezwa tena, nani wa kwanza kufika? Mwene kiongozi na baba mwenye nyumba anapambana na Mandela. Oh, amefanikiwa kwenye vita pamoja na michezo ya madhambi, ni free kick. Mandela, mwili mdogo, maarifa makubwa, fanya block moja nzuri kweli kweli. Kwizera anasimama nyuma ya mali huku dakika za kuongeza zikijadiliwa na mwamuzi na benchi lake la ufundi. Ni dakika ngapi ambazo tunaweza kuziongeza?
Anasogeza kutafuta, imeondoshwa na Chuta. Kakosi bado ana nafasi tena, anaweka pasi mkunjo kule tena, imekataliwa, ni nje ya 18. Eneo zuri, nani wa kwanza kufika? Gavi jaribu kuokoa jahazi, lakini mali ni ya kurusha. Anania Kakozi, jicho la boksi linawaka moto kule, mwenee anasema kwamba mali imepanda sana. Inonga Baka Varane Amos aliuona, lakini majibu sahihi yangekuja kama kamba zingetikishika. Goal kick Chuta. 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku mchezo ukiwa una kilo nzito moja kwa faida ya R1 Sport, huku wakiwa wako sifuri hala mauzo, ambao hawana tabia ya kukata tamaa, wana tabia ya kupambana na kufanya comeback. Kipindi cha pili kitakuja kujibu ni nani moja kwa moja anajikatia ticket ya kuingia kwenye nane bora. Mimi ni update na niko na Omikan Kikofia na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Mali anayo na anatamba nayo, anaangalia wapi pa kuweka wingu. Asmani Eninga pembezoni panafaa. Lwama anatengeneza kwake Teofil, amekanyaga nyoka, nafasi bado ni kwake Kakozi, anang'anya mtu vizuri, anapita na mali surprise, anaitafuna vizuri. Anania amewekwa pasi moja nzuri kutafuta jicho la box, anaiondosha Mandela, imesogezwa tena, imewekwa heda, amejibu Kwizera lakini hakuna faida, anaitafuna vizuri Kakozi tena, mali imechukuliwa Sunday achaka katika uwanja Viane anaisogeza mali safi kwake Swedi Chuta, tafuta jicho la box liko wapi? Ni patupu, mwana mikimbio yake atakuwa ni wa kwanza. Lwama fantastic, ondosha jahazi. Elias anaikanda kwake Espoir Bilosi tena anaisogeza, tutafutane eneo zuri, anajaribu kuizamisha huko lakini hakuna faida. Hasumani Eninga ameichukua na anatamba nayo. Inonga Baka Varane, Baka Varane anaweka pasi mkunjo, lakini Chuta amekuwa wa kwanza. Imesogezwa tena, mtaalam Carrasco Viane imesogezwa tena, lakini hakuna madhara, ni patupu kwelikweli. Kabumbu ni inaanza eneo, inawekwa pasi kwa Kilwama, inasogezwa tena Lwama, hafisa uhamiaji amecheza pasi mkaa, lakini Kakozi ameokoa. Kwa mkunjo ameficha vizuri kifuani Dani cheza madhambi. Mwamuzi anasema kwamba sabu anakwenda kufanyika, anazama ndani mchezaji mwili wa dhahabu akiwa na huzi namba 10 mgongoni na anazama nje Carrasco. Ni free kick. Aleka washa moto kwenye jicho la box, imesogezwa kwa Heida tena. Mwamuzi anatafsiri kwamba kuna madhambi ambayo tayari yamechezwa na wananufaika hala mauzo. Imewekwa tena, amejibu kwa kichwa, double force. Mwamuzi anasema kwamba iwekwa chini. Chuta anaimwaga kutafuta wapi? Elias anaiendeleza tena, amewasha moto na unawakia juu, amekataa kwa Heda, imesogezwa tena kwa Heda. Eneo zuri, kuna mtu ameunawa tayari, kitambaa kimepanda na madhambi yametafsiriwa. Ni free kick wananufaika. Free kick amesimama Sunday.
Mchezaji mwenye namna ya kutafuna na kuwaachia watu wa meze. Sunday cheza moja kwa moja, Sunday neno kumaliza. Oh, imesema nje, goli kwa faida Asma Yeninga. Asman Eninga anasogeza mali katika njia za kupita. Lwama anairudisha tena kwake Aleka, anaitafuna vizuri Sunday. Sunday katatu. Oh! Sunday! What a goal! Sunday! Fantastic goal! Alimtafuna Asmani Eninga. Ndio Sunday. Ili jumba ni la kwangu. Nina mkataba na uwanja wa Etrua. Lazima nikuangamize. Mchezo unasoma sare tasa. Asmani amelala yo Asmani. Umelala yo Asmani, umelala. Asmani Eninga umelala baba, umelala. Imewekwa kamba na Sunday. Mchezaji mweupe lakini mkatili. Oh my God. Umelala Asman. Nimekutafuna, nimekumezesha. Kamba nzuri Sunday amewainua magurifaza wa Bede. Oh my God, fantastic goal. Ni sasa kumechangamka. Sasa tabu mtakwenda kuiona. Sisi ndio hala mauzo. Huwa hawawezi kukata tamaa. Wamejifunza kukataa kukata tamaa. Waliwekwa kamba katika kipindi cha kwanza, waliendelea kuvaibuka mpaka muda huu wamefanya kurejesha. Mchezo unasoma sare tasa. Sasa endelea kulichekishia hili show la mashabiki, endelea kuwashuhudia hawa machizi ambao wana akili zao timamu. Oh my God, fantastic team, fantastic game. Anaitwa Sunday, amemlaza chini Asmani Eninga. Umelala baba Asman, umelala kwenye majani Asman, umelalia majani Asman. Hiyo ni kamba ya kwake Sunday, mguu wa dhahabu. Oh my God, fantastic game. Sasa kumeanza kuchangamka katika pande zile za kuchomoza kwa jua. Ni muda wa jioni kabisa, mzani unasoma sawa. Mchezaji katili Sunday, unaweza kumwona alivyo handsome ukazani kwamba maamuzi yake ni mepesi. Amemlaza vibaya Asmani Eninga. Sunday tena, baba mwenye nyumba na watafuna Sunday. Oh, Sunday analitafuna wingu Sunday na kucheza pass Inonga Baka Varane anaizamisha katika uwanja wako pasi, lakini ni mkaa, haina faida. Kabumbu imeanza tena, ni kama ndo tumeanza mwanzo. Luama amecheza wa kwanza, imesogezwa kwa Hida, anatafutwa Anania, amekataliwa Anania katika njia zile za kupita. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi, ni free kick, wananufaika magolifaza wa ara ya kwanza. Free kick haina madhara na mali anaisogeza, imewekwa Haida, anaiondosha na kuweka mbali Elias, password ya 5. Sabu anakwenda kufanyika, anasimama kasi, anakwenda kuchukua nafasi ya Dani Rastaman.
Dani Rasamen anazama nje ya pitch na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Kasi, lakini pia bado sababu nyingine kwenda kufanyika. William mwili wa dhahabu toto la 2000 tayari anakuja kuchukua nafasi ya Zashe. Zashe anazama nje na William anakwenda kuchukua nafasi yake. Unaanzaje namba 7 nje? Naomba tuheshimu hii namba. Mali ni ya kurusha, imechezwa back pass, imesogezwa pasi nzuri kwake Kasi. William cheza pasi mka, hiyo ni kawaida. Kabumbu mbili katikati ya pichi, sheria 17 zinakataa hivyo. Sasa tuanze. Mwamuzi anasema kwamba tunacheza fair play, either tunacheza madhambi. Inachezwa fair play, wananufaika R1 Sport. Kasi Lujani cheza na Inonga Baka Varane, weka pasi mkunjo, inapita ile ndani ya 18, nani wa kumaliza? Good position. Oh! Ameikosa William, ingizo jipya ambalo linaonekana kuwa na madhara. Hala mauzo, chukuani uangalifu hapa. Amos anza kwake Swedi. Swedi anaiweka mali katika njia za kupita. Sunday Espoir Bilos tengeneza pasi moja nzuri, lakini haina madhara. Anaichukua Eninga Asman Baka Varane. Varane anamtafuna mtu vizuri. Varane na kuacha pasi kijiko, anatembea na mali, wanachiana upendo. Kakozi anapata njia, iko wapi? Weka kamba, haina madhara. 78 amekuwa wa kwanza kucheza Amos. Dakika ya 44, hivi karibuni tu mchezo unakwenda kutamatika. Imesogezwa pasi nzuri tena, huku ishara kwa mwamuzi zikituambia dakika 2 pekee zinatakiwa kuongezwa. Sunday unafuata kabumbu ikiwa iko nje. Baka Varane weka pasi mkunjo kuwasha moto, eneo zuri, maliza Wilonja amekosa tena, anajumuisha nafasi ya 8 akiwa tayari amepoteza zote. Nimetangulia kusema ikiwa William ana mke basi mke wake aulizwe, ikiwa ana mpenzi au wapenzi wakamatwe, wapigwe wote fimbo. Wamesababisha mtoto wetu au ose kuona lango. Goal kick imesogezwa tena, ana control, anaikataa vizuri, lakini tayari kitambaa kimepanda, amechezwa madhambi Espoir. Ni free kick, wananufaika hala mauzo. Swedi anaitengeneza, anatafutwa katili wa maamuzi. Espoir Bilos anamkataa mtu vizuri, lakini amekataliwa. William tena, William cheza back pass na pass kijiko imechezwa heda, imetama nje ni mali ya kurusha, ananufaika magodifaza wa ara ya kwanza. Imesogezwa Lujan Kasi. Dakika 90 zimetamatika na mchezo huu unatakiwa kutamatika na dakika 30 nyingine ambazo tunapenda kuita kwa sisi ambazo tumesoma Kifaransa mita de prolonge. Dakika 30 nyingine zitakuja kutujibu huu mchezo unatamatikaje. Dakika zimeyoyoma, 90 zimetamatika, huku muda ukiwa umekatika, hatuwezi kuendelea kucheza dakika 30 nyingine, hivyo mchezo huu huenda ukalala Na ukaja kupigwa asubuhi kutamatisha. Hivyo ni kesho itakuja kutujibu ni nani ambaye ataibuka mshindi wa tiketi ya kumpeleka kwenye nane bora. Mimi ni update na hii ni KASACO TV.
KASACO TV, we make it happen.